Mi na Smart tuliwahi kuajiriwa sehemu moja bana, wanabidi wajue hilo.
Ah.
Tulikuwa na bosi mmoja bana. Vipi lakini?
Na actually mimi mara ya kwanza naingia kwenye television ndo mara ya kwanza. Ilikuwa hata kabla hatujaanza mimi na Sky SNS. Tulianzia nakumbuka ilikuwa ni round table ya Clouds Plus. Walikuwa wanataka watu wa discuss mwaka mzima. Ilikuwa 2018 kwenda 2019. Sasa nadhani ni Isaya akaongea na wewe ukanipendekeza mimi.
Yeah.
That was the first time mimi nimepata nafasi ya kuwa pale na ndo nikaenda pale na wakapenda, nikawa naenda mara kwa mara. Then muda ambao Mungu alipanga tuanze SNS, then ndo ikaanza Fuse Tech and the rest is history.
History is history. Bado uko Zanzibar naona mzee. Vipi Zenji kwa ufupi?
I say kwa ufupi Zanzibar is amazing. Yani kwanza wa Zanzibar wote ambao wanasikiliza hapa, naomba nitoe shukurani ya dhati kwa mapenzi ambayo tunakutana nayo. Unatembea barabarani, mtu anasimama smart, tunafuatilia sana, tunapenda GPS, wanakwambia mimi GPS, na sio mmoja, wengi wanakwambia kwamba yani sasa hivi hatuhangaiki tena kusikiliza media nyingine. Ukitaka taarifa ambazo ziko kwenye media zote zikusanywe, ziwekwe kwenye plate moja ndani ya lisali moja, njoo kwenye GPS. Hicho ndo alichokisema. And wameshow love sana. Yani unakuta mtu, mimi nimepewa jezi mbili, zile jezi za timu ya taifa ya Zanzibar ile, umeona?
Yeah.
Penda sehemu, unakuta unaulizia kitu, mtu anakupa bei ya extra discount ambayo iko pale. Lakini tumekutana mtu katenga masaa yake tena, tulikuwa tunatembea barabarani akatusimamisha, nilikuwa niko mimi na nadhani watu wanaweza wakawa wanamfahamu Baikola, katuzungusha zaidi ya masaa 5, katupeleka machimbo ambayo sisi kwa kawaida tusingeweza kuyajua. Kwa hiyo katuzungusha huko na humo, tumekutana na watu, the love is amazing. Kwa hiyo ninachoweza kusema na shukurani, na ninatoa shukurani sio za kwangu binafsi, kwa sababu hii ni love wameonesha kwa timu nzima ya GPS, SNS. Kuna maua yako Sky, watu wanasema mbele jamaa Sky ana roho nzuri sana jinsi nani, wengine wanasema napenda sana jinsi mnavyoishi, wengine wanasema watu wanatakiwa wajifunze kwamba Sma na Ali ni Waislamu, Henry na Sky ni Wakristo, ila hatujawahi kuona kabisa mpasuko wote wala wanasemaje ile unyanyapaaji wa kidini, yani mnaishi kama kitu kimoja.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wanatoa comment hizo pale and they love this. Kwa hiyo kwa niaba ya wana SNS nimezipokea na nazifikisha kwenu, ila na mimi kwa niaba yenu pia nazifikisha kule. The love is amazing. Na nadhani jana nilikuwa pia kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Yeah.
Sasa akiwepo fundi rangi, akiingia kwenye nyumba au sehemu ataanza kuangalia rangi imepigwaje, kachanganya nini. Akiwepo fundi umeme ataangalia wiring ikoje. Sasa mimi kama akili yangu Mungu alivyoniumba ambayo ni analytical, huwa na analyze kila kitu, nikawa naangalia uwanja. Uwanja ulikuwa haukujaa wote, lakini almost 70-80% ulikuwa umejaa. Ila kitu ambacho niliobserve na nikakinotice ni kwamba unakuta jezi Simba Yanga Simba Yanga Simba Yanga zimejichanganya. Yani Simba na Yanga wako katika eneo moja, wanashabikia pamoja, they enjoy the game. And nikasema Watanzania asili yetu sisi ni mapenzi, tunapendana, tuna mshikamano, tuna enjoy. Unakuta wakati ule sisi mimi ni Yanga, tumefunga pale, tunashangilia. Watu wa Simba of course walikuwa wapole, lakini hawakuwa aggressive or anything. So ile atmosphere niliyoona kwenye uwanja pale, timu mbili ambazo ni wapinzani, yani wapinzani wa kindakindaki, lakini wako pamoja, wanashabikia mpira pamoja, wanaenjoy pamoja, mmoja akafungwa, mmoja akashinda, lakini the chemistry iliyokuwepo ni kitu ambacho cha kushukuru jamani. Yani hiyo ni observation nimeiona na it's amazing. Kwa hiyo kwa ufupi, shout out kwa Watanzania kwa hilo. Hiyo ndo asili yetu sisi.
Interesting sana. So bado upo Alhamisi, Jumaa. Okay, ulishaniambia kwamba waga utoe ratiba yako nani kijasusi.
Yes. Kijasusi, yes. Nitaangalia lini. Ila nimekutana na shabiki mmoja Akasema sisi tuna mashabiki wengi, nikiwepo mimi na ile mwenzangu Baikola. Akasema mkitangaza hata sehemu siku mseme bana washabiki wenu waje kuongea na nyinyi au nini. Hiyo ni kitu ambacho tumediscuss tunaweza tukakifanya. Nadhani kwenye social media zetu tutatangaza siku gani ambayo tutakuwa Forodhani, ambao wangependa kuja kuonana na sisi, kuongea na sisi, kupiga picha na sisi, tunaweza tukatangaza kwa sababu sisi wote tunaishi kwa amani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya.
Haya, sawa, interesting.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.